Sisi tunachofanya ni swala la kitaalamu tu kwamba mkuu uongozi wa nchi ukisema hebu anzeni tarehe fulani au angalieni wakati wote kuanzia sasa, sisi tuwe tayari tumeshajiandaa, kila kitu kiko in place kama wanavyosema kwa Kiingereza, kiko tayari. Kwa ndio tulichokifanya na tumetoa mapendekezo kadhaa, na nadhani sio vizuri hii ni mara kwanza mmenihoji hapa nikasema tayari hapo na sikueleza undani wake. Sasa nikifanya hivyo leo mtasema sasa waziri kuna kitu gani cha ajabu ndani? Na hakuna kitu cha siri tulichokijadili na tulichokipendekeza kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na hakuna siri ya watu wawili watatu, maana hii ni kamati nilikuwa nimeipa kazi, wamependekeza vitu kadhaa na sisi tumevikubali. Kwa mfano mambo ambayo tumeyakubali na tumeyapeleka mbele ili yaweze kupata baraka ya uongozi wetu wa nchi. Kwanza, sisi tumekubaliana na wataalamu wetu kwamba tufungulie ligi zilizokuwa zinaendelea za soka tu, michezo mingine isubiri kidogo, ili tunavyoendelea vizuri katika kumalizia hizi ligi, viporo vya ligi vilikuwa vimebaki, tutajua atatufungulia tena zaidi na michezo mingine, tusiende kwa pupa, inaweza ikatuletea matatizo. Na mimi na uhakika hiyo ndio hata maana halisi ya Mheshimiwa Rais wa nchi. Aliona kuna ligi zimebakia michezo kama 10, 9 imebaki. Kwa hiyo hebu tuimalizie kwanza. Kwa hiyo na sisi tumekubalia wataalamu, tumepeleka mbele pia kupata baraka hilo. Tuna chombo cha kitaifa hapa kinachoratibu masuala yote ya corona, kiko chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini wote wanajua nchi nzima, mkuu wetu wa nchi analifuatilia suala hili kwa uangalifu mkubwa. Kama jemadari mkuu, maana ni mapambano, lazima naye aangalie, kwa sababu yeye ana vyombo vinavyoangalia kila siku maambukizi na kwendaje, hali ikoje.